JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yeah, hii ni JPS TV Online, iko kwenye kupasha. Mimi nataka Mama DP Shakira, nimekuletea mtu muhimu, special maalum, dance au vipi? Nimekuletea kitu konki ambacho unaweza kupata sehemu yote ile, JPS unapata kwa wakati au vipi? Asante sana kwa kupata kipindi kama hichi na usisahau kufuatilia kipindi mpaka mwisho. Hii ni JPS, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa? Mbona umepoa sana?
Niko fresh. Nimepoa, nimetulia.
Umetulia?
Uhakika.
Na kitu gani kwa leo?
Leo tupo kwenye location ya Kamdomo, ngoma sound ya Kamdomo ya.
Yeah, ilikuwaje mpaka ukawa mtu ukawa hapa tuseme?
Nimeitwa kama official dancer wa kuandaa ngoma hii.
Yeah. Ya Kamdomo ya.
Yeah.
Vipi una matano kina Baba Kaila na watu wengine au uko peke yako tu?
Nipo na wote wakina Kaila wote madansa wengi nipo nao.
Mbona naona unakula karanga na miogo? Inasaidia nini hapo? Au unakula tu jua ule?
Hii hapa inaziba palipo na njaa.
Ulipo na njaa? Ni kweli real kabisa.
Really mimi nasikia njaa ndio maana nakula.
Ina manufaa gani katika mwili?
Hii hapa wazee wangu waliambia kwamba ni natumia sana hii. Wazee wangu waliniambia hivi ni natumia sana hii.
Ila hujui maana yake.
Mwanaume vijana nitakiwa natumia sana. Maana yake haiwezekani nikajua, ila sina uhakika na majibu yake.
Unakula karanga na muhogo lakini huna uhakika na majibu yake. Lakini wewe unakula kwa matumaini gani labda?
Mimi natumia kufuatana na nilivyoambiwa na wazee wangu kwamba unatakiwa unatumia sana sana. Mwanaume anatakiwa anatumia sana karanga, muhogo hivyo yani.
Kwa sababu lazima kikwambia hivyo lazima kuwe na
Nilijaribu kuuliza, kaniambia kwamba wewe ni mwanaume hutaki kuuliza, wewe tumia hivyo hivyo utakuja kujua maana yake hapo mbeleni.
okay.
Bado sijakuwa, nikikua nitajua.
Ila ushawahi kuona matokeo?
Matokeo sijui, sijai kuona matokeo yote.
Ukweli?
Kweli sijai kuona matokeo. Naona nakula kula tu shibe na enjoy, shibe na enjoy yani.
Vipi una mke?
Mimi sina mke.
Mbona kuna skendo ambazo zinaendelea kwamba una mke?
Uongo, sina mke, sijawahi hata kusingiziwa hata mke.
Mtoto je?
Uongo.
Vipi ikabainika sasa una mtoto na una mke?
Ikibenika hivyo, mademu hata nikatae. Kwa na mke, mademu hata nikatae kweli kama kuna mademu.
Hivi una mademu wangapi sasa?
Mimi sasa hivi nafikiria nakufikiria wewe tu.
Ah, no, mimi ni mtangazaji.
Sina nakwambia mpaka sasa hivi nakufikiria wewe.
Yeah.
Kwa hiyo labda huko sijakutana na mwingine.
Really kabisa tangu asubuhi umetembea hujakutana na demu wote yule.
Nisikuongopea kila mama na pia. Mimi kuna wewe tu. Nimeenjoy kuona, kwa hiyo umenivutia sana. Kweli ya Mungu.
Oh, wow, asante sana lakini.
Natamani wewe mke wangu.
Ah, vipi una mpenzi lakini?
Sina mpenzi, ndio maana nakwambia hivi nategemea wewe mpenzi wangu.
Ah, no, unaweza kawa amna, mimi sio, mimi tuseme mimi sija mpenzi wako. Mimi ni mtu ambaye na
Tutaongelea inbox.
Okay, basi una kitu gani basi cha kuambia mademu ambao sasa hivi ambao unawatongoza wakakukataa? Ambao kabisa unataka unawatongoza for wanakukataa.
Kwanza ilikuwaje mpaka niulize mademu ambao naenda kuwatongoza mimi afu nikataka. Kwa hiyo nataka nikataa.
Amna, mimi nimeuliza ili nijue.
Nijue. Sina kuambia, najua kupenda ni moyo, kama hawajanielewa. Hivyo tu mimi siwezi nikamforce mtu au kuforce moyo wa mtu geuka kwa sababu yangu. Hamna, mimi sio Mungu. Yeah.
Na wakati wewe ni msanii, wewe ni mtu mkubwa sasa, wewe ni star.
Utukubwa wangu mimi nimeelekeza kwenye familia yangu na watu wengine wanifuatilia kwa kikazi yani.
Yeah.
So kupaka kwa mademu kisa niwe natumia jina langu mimi kuwapigia mademu fimbo, no. Sio kweli.
Hivi kabisa hakuna ambaye demu ushawahi kwenda kumtongoza kwa kutumia kwa kazi yako?
Wapo mademu wengi sana waga wanatuhitaji kupitia kazi zetu, lakini mara nyingi sana tunakuwa tunakausha tu.
Wakina nani sasa?
Wapo wengi sana, wapo wengi sana. Nianza kuhesabu hapa siwezi nikamaliza leo. Kweli kabisa.
Okay, hivi kuna msanii ambaye ashawahi kutongoza wewe Alaska?
Msanii kike?
Yeah.
Sio bwana, wapo wengi tu akikwambia bwana nataka tutoke, akikwambia hata tutoke imeisha.
Okay.
Huko huko anaweza akakushawishi kwa vitu vingine, unajua sina wanaume.
Yeah.
Ikawa hivyo, lakini mimi siwezi nikataja yoyote yule yani.
Nani huyo? Ulimkatalia kweli?
Mimi sio issue zangu kutoka toka ovyo. Kwanza sijui kama ushawahi kunikuta kwenye sehemu na nimepoa, sijui natumia vinywaji vya sijui mabia au hujawahi kunikuta. Na
Vipi katokea dogo zako akakuomba? Ukakataa?
Dogo Zuu ndogo wangu, dada yangu Dogo Zuu.
Yeah.
Akiniita hivi labda wewe ni kazi, lakini kwa starehe uongo.
Uongo ya. Nani ashakuita kwa starehe? Ukakataa?
Nikamwambia wapo wengi lakini siwezi nikawataja.
Ila msanii mkubwa hapa nyumbani ni Dogo Zuu.
Msanii kubwa wa kike?
Yeah.
Oh, mimi nisiwe mnafiki, ni Dogo Zuu kweli.
Yeah.
Nisiwe mnafiki kabisa. Dogo Zuu anafanya vizuri.
Okay, huko ambako ulikuwepo tumeangalia nyuma, sasa hivi kuna video zako ambazo zimetrend sana. Na tukiangalia kwenye dansa wewe ndio umekuwa mtu mzima sana kuliko wenzangu. Ya japo wenzako wametangulia sana kuliko wewe. Hatujui mafanikio yako yalianzaje anzaje, nilikuwaje kwaje ukazidi wenzako akina Baba Kaila, akina Crazy hivyo.
Ni namna fulani ya upambanaji. Unajua ndio nasema kwamba kutangulia sio kufika, eh?
Yeah.
Naamini kwamba kuna namna fulani ya upambanaji, watu wanapambana, kila mtu kwenye njia zake, kila mtu anaamini njia zake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kwamba kupitia hichi nikaenda na kupitia hichi nisiwezi nikaenda.
Yeah.
Niliwekeza sana nguvu zangu kwenye mashabiki mtandaoni, na ndio maana mpaka sasa hivi watu naendelea kuishi na sitozima sasa hivi. Nitaendelea kuishi kwa sababu na plan mambo mengi sana huko.
Yeah. Una plani kitu gani hapo mbeleni?
Mbeleni na mambo mengi sana yaandaa. Kwa hiyo naamini wakati wa Mungu utasema, na ukisema tu watu mtakimbia humu.
Yeah. Okay, hatujakataa, lakini hapo kunyuma tunasikia tetesi kwamba wewe, Bakaila na Grace kwamba hampatani. Hatujui shida nini.
Mimi kupatana na madensa ni wajibu wangu, labda wenyewe ndio wasipatane na mimi. Ila mimi kupatana nao ndio wajibu wangu, kwa sababu mimi ndio kama kioo chao, mimi ndo nawakilisha madensa.
Yeah.
Wakatae wasikatae, mimi ndo nawakilisha. Unaona? Na tukizungumzia madansa sasa hivi nataka kila mtu achukulie madansa na watu wakubwa, kwa sababu mimi dansa mtu mkubwa hapa nafuatiliwa zaidi ya wasanii wote walioko hapa.
Yeah.
Unaona?
Of course ni hivyo kwa sababu unafuatiliwa na hata na nje ya nchi sasa hivi kuliko hata Bakaila, na japo wameanza mbele yako hatujakataa. Vipi, kuna kitu gani ambacho washawahi kukera labda kwenye kazi yako wao kama wasanii wa dansa wenzako yani?
Kitu wanachonikeraga wakubaliji mimi ni washauri ili mradi uongezeke kitu. Ndio kitu ambacho kila siku mimi nakuwa nawasikitia sana kuona sasa hivi ndugu zangu hataki kunielewa, kisa sijui wenyewe ndio wametangulia au sijui ndio wanajikuta wakina nani hivyo tu ya.
Hivi unahisi ni nini ambacho wanafeli sana mpaka wasiwe mbele na kukataa ushauri wako?
Wanafeli tu pakubwa sana kutokunisikiliza. Kutokunisikiliza ndo wanapofeli. Alafu naona ni ile tu aibu, inakuwaje mtu tu hivi hivi alikuja tu hivi hivi na akaenda mbele yetu sisi. Kwa hiyo inakuwa kidogo ina aibu fulani hata kwa upande wako kuna mtu unaanza naye, anaanza nyuma yako kukaa kwenye hizi kazi. Ukiona mara moja tu amekupita lazima utachanganyikiwa kidogo akili kwa ilikuwaje ule.
Imeyumba.
Kuna watu sasa hivi washaniita mimi mchawi. Kuna watu washaniita mimi ni booster, mambo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini niko hapa hapa kila tukio langu nikiandaa naondoka. Yeah.
Hivyo ushawahi kuwashauri nini wakakataa idea yako?
Nishashauri mengi sana. Kwanza niliwahi kushauri kwamba tuwekeze nguvu kwenye dance hapa nyumbani kwetu, tuwekeze nguvu vipi? Tutengeneze kama class dance ambapo mimi nitakuwa najitolea kila Jumapili, mimi kwa uwezo wangu mimi afande mapiano, kila dance nitakuwa namlipa 10,000 kila Jumapili. Sina uwezo, sina manager wa Ulaya ambao atakuwa anisimamia, lakini nijitoleaga kwamba wote wakubali kwamba tunasimamia kwanza kwa mdau na afande piano hapo.
Okay.
Lakini sio bure, nakuwa nawalipa kila wiki, kila wiki, lakini kwa wiki hiyo tu tunafanya challenge za wasanii wakubwa. Mimi na imani kwamba wasanii wakubwa watu kwa wananilipa kama kina Diamond, anaweza kanilipa kisa nifanye challenge yake. Lakini challenge yangu ile na imani kwamba italeta matunda mazito sana hapo mbeleni. Ndio maana nakuwa nawashawishi sana tufanye hivi, lakini kwa hapo ndo waga waelewi.
Hivi Diamond ashawahi kuomba challenge ya nyimbo yake?
Mimi shamba challenge na wasanii wakubwa sana.
Kama nani vile?
Acha Diamond, kuna Kiss yule jamani mbaga, baby kiss me, baby kiss me, wanaija.
Yeah.
Wewe sasa hivi ukiingia hapo ukiuliza dance ambayo sasa hivi usisemi kempo Tanzania.
Yeah.
Sasa ambayo ishatamba kwenye page za Wanaija Instagram, utakuja kuambia Afande Piano.
Yeah.
Utakuja kuambia Afande Piano. Na ukiangalia hata kwenye story yangu ya Instagram niliwekaga page kubwa sana za mastaa wa Naija. Mpaka sasa hivi usiku kamini naweza nikaamua hapa moja mitatu nikijua tu lugha vizuri na ingia zangu Nigeria nikaenda kufanya kazi.
Hivi ushakupewa nafasi ya kuna Niger?
Nafasi zipo, sema kipengele sijui lugha. Naenda kufanya nini?
Ila ishawahi kupatikana nafasi kama hiyo?
Nafasi zipo sana tena kwa wasanii ambao wana nafasi.
Yeah. Kama kina au baby sijui nini.
Kiss kizani wengi sana namjua, ngoma yake iliiti sana kipindi kile, baby kiss me, baby kiss me.
Yes, yeah.
I love you get you.
Okay.
Hivyo yani.
Upo huko ambako ulipoenda ukutana na changamoto yote ile?
Changamoto zipo nyingi sana, lakini sio sababu mimi kutopambana. Nishakutana na ajali nyingi, nishagongwa na gari, boda boda.
Yeah.
Lakini bado nipo kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Kosa uangalifu nini?
Hasa uangalifu tu, unajua ajali hainaga uangalifu. Labda nilikuwa kwenye boda, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye boda, lakini kwa kula kona tukaja tukapigwa. Ajali ikapatikana, lakini bado sasa namshukuru Mwenyezi Mungu tupo vizuri.
Yeah. Hivi vipi ulipoenda mjini ukuona mabebe hivi mapiskali, kupata changamoto kama hiyo, kunaona mademu pale tofauti tofauti na hapa kwetu nyumbani?
Majaribio ni mengi, mimi ni mwanaume afu mimi na hisia.
Yeah.
Nimeona mademu wengi sana, sio kweli. Yaani mademu wengi. Tena nikisema demu, demu kweli.
Yeah.
Demu, demu kweli.
Dem kweli. Hivi dem gani ambaye alitaka kuwa na wewe kimapenzi kule ambako ulikuwepo?
Unaweza kuamini wako mademu wengi. Kuna Nono, sijui unaweza kumfahamu binti fulani anafanya content sana za TikTok kuongea.
Yeah.
Binti fulani hivi.
Anaitwa nani?
Nono, ukiandika tu Nono TikTok unampata.
Wale na washa kutongoza kweli.
Wewe kuamini, nikisema naweza kuonyesha DM zangu za TikTok, Instagram.
Wewe ukaamini hapa wenyewe mnanichukulia hapo kwa sababu tunaonana tu mtaani hivi. Lakini kiingia kwa mimi star mkubwa sana sana, tena sijisifii kabisa yeye.
Yeah, ni kweli ya. Okay, changamoto gani ambayo ushakutana nayo kwenye maisha yako ambayo ni kubwa zaidi sana ambayo unaweza ukahadisia hata watu?
Yo, changamoto ambayo nishakutana nayo mimi katika maisha ni kufiwa na ndugu zangu. Ndio changamoto kubwa ambayo siwezi nikasahau, na kila nikiingia nafanyaga nikifikiria hivyo. Nafikiria mambo mengi sana ambayo yananifanya kuna mmoja kukata tamaa, mengine kuendelea hivyo yani.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa hivi kuna kitu gani ambacho umetuandalia sasa hivi kama Alaska mbeleni, umetutegemea nini kitu kikubwa zaidi kuliko ambacho sasa hivi umefanya?
Ndio changamoto kubwa hiyo. Mimi naamini ni mengi sana nakuja. Kikubwa tujaribu kujipa muda na tusubiri wakati wa Mungu ufike.
Yeah.
Mimi kikubwa ninapokuaga mimi waga natangaza tu kwamba yajayo yanafurahisha.
Yeah.
Kikubwa wakati wa Mungu, kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi naamini tunavyoingia kwenye mkumbo hapa, mambo yatakuja kuwa mazuri sana. Yatakuja kuwa mazuri mpaka mtu aamini.
Okay.
Yeah.
Hivi unafaga shilingi ngapi kwa siku? Unakula mara ngapi kwa siku?
Kuvaa mimi navaa hata mara moja, mara mbili, lakini kula nakula sana.
Unakula kama unachukua bajeti ya shilingi ngapi?
Uweze ukashangaa kwa mimi mwenyewe kwanza ninavyokulaga mimi. Kwa hapa kambini nikiwa kambini, naweza nikakula 15,000, 20,000. 20,000 mwenyewe nikala hivyo.
Yeah.
Nikiwepo hapa. Yeah.
Ukiwa maeneo kule.
Ah, kule nakulaga sana.
Okay.
Imagine tu kwa siku moja nikatumia kitu hata cha 50,000 kula tu mimi. Yeah.
Vipi ambako kule ambako ulikuwa unasimamiwa na mtu alikuwa amejisimamia mwenyewe?
Kule nimesimamiwa na mtu afu nimewekwa na mtu kule.
Nani huyo?
Kwanza yupo tajiri wangu Isaac kijana wa ovyo, alafu yupo Luludiva, hivyo yani.
Yeah. Okay. Vipi utarudi kule lini?
Mimi sitangazaji kurudi, muda wangu wa kurudi waga sitangazi, ila nitarudi muda sio mrefu. Mtaona tu clip zangu za huko.
Yeah.
Kwa sababu bado nimerudi afu nimekutana na mambo ya mapokezi hapa unavyoelewa Mboi. Bila mapokezi tena nikakuja kukutana na mambo tena, si unajua NCR, sisi watu ambao tunasubiri safari za kwenda mambele huko.
Ni kweli yeah. Nchi gani unasubiri?
Nchi ya tatu huko tunasubiri huko.
Ni nyingi lakini.
Marekani huko tunaenda kubanana huko huko.
Ukutana na kina nani vile?
Ah, tutakutana nao wasanii wengi sana, si wapo wengi huko. Tutakutana nao.
Hivi natamani uwe uje kuwa kama nani, dancer kama nani hapa duniani?
Ah, duniani mimi nataka nije tu niwe kama mimi. Yaani tengeneze kubwa na mimi watu wanasema kama nataka niwe kama Afande Piano hivyo yani. Let's Google. Hiyo hiyo tunaishi nayo. Ndio maana mpaka sasa hivi sija kila siku ananikaribisha kule madansa hapo wengi ni yeye na mwingine mwenzake wapo watatu ananikaribisha.
Okay.
Welcome Naija, welcome Naija, welcome. Sasa hivyo unajua kila siku ukiona unaona hivyo mimi nachanganyikiwa hapa natamani nipae, lakini sema sijui lugha nikienda kule naanzaje, yani naanzaje kuongea nayo.
Hivi ni msanii nani akikualika ucheze kwenye nyumba yake unamkataa?
Oh, hana msanii ambaye nitakataa.
Hapa nyumbani.
Hamna.
Okay.
Kikubwa naangalia utaratibu tu ambao atakuja nao. Siwezi nikakataa.
Okay, neno mmoja basi kwa mashabiki zako pale.
Oh, mashabiki zangu mimi nawakubali, amini kwamba mimi nafanya piano ni ule ule.
Okay.
Hamna kurudi nyuma, ni mawe kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Ni mawe kwenda mbele. Na mimi nikishasimama kama mimi imeisha, wengine wote tutakuja kuforce hapo mbele, ila wategemee kazi nzuri tu.
Kwenda mbele. Okay, kutoka kwa
Yeah. Afande Mapiano.
Okay, hii ni JPS TV Online kwa mimi nitaga mama behind camera ni Kelvin pamoja na Marki.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.